Mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa Vipaji Online TV, leo tumeadhimisha Dominika ya kwanza ya Kwaresma katika mwaka B wa Kanisa, na ujumbe mkubwa katika masomo ya leo ulikuwa ni juu namna ya kupingana, namna yetu ya kuweza kupambana na vishawishi au majaribu ya kidunia. Tumeshuhudia jinsi Yesu mwenyewe alivyoweza kuyashinda akipata msaada wa malaika wa Mungu. Majaribu ni kitu ambacho cha kawaida hutokea kwetu sisi wanadamu, na yanapotokea lazima kuyakabili na kuyashinda. Tukizungumzia katika uhalisia wa sasa, kutokana na changamoto ya magonjwa yanayoambatana na changamoto ya upumuaji, sisi kama Vipaji Online TV tunaguswa na maumivu na matatizo yanayotokanayo na magonjwa haya, na kwa hivyo tunapenda kutoa pole kwa wote, kwetu sote, kwa sababu yanatugusa kwa namna moja. Lakini hata hivyo pia nipende tu kuambia kwamba magonjwa haya ni moja ya majaribu ambayo sisi kama Wakristo tunapaswa kuyapitia na kuyashinda. Tunapopambana majaribu haya, tuweke imani kwa Mungu pamoja na tahadhari tunazopewa na wataalamu wa afya, lakini pia tusimsahau Mungu. Imani ishike namba moja na mengine yanafuata, kwa sababu Mungu lazima awe wa kwanza katika maisha yetu. Hata hivyo, tunajua kwamba maisha yetu siku zote yako mikononi mwa Mungu. Hatuwezi kushindana na Mungu. Mambo ya kidunia bila msaada wa Mungu hatuwezi kuyashinda. Kwa hiyo basi, kila mmoja afahamu kwamba kuja kwake hapa duniani ulikuwa ni mpango wa Mungu, na kuondoka kwake pia ni mpango wa Mungu. Kwamba tarehe yangu ya kuzaliwa Mungu aliipanga, na tarehe yangu ya kufa Mungu aliipanga. Mungu anajua ni lini atanichukua. Magonjwa siku zote yapo, yataendelea kuwepo, yanayopona na yasiyopona. Lakini saa yangu ya kufa ya Mungu kunitoa hapa duniani ilishapangwa. Sitaondoka kabla ya saa hiyo, na sitaweza kuivuka saa hiyo. Saa hiyo na dakika ilishapangwa, lazima nitaondoka. Haijalishi nina afya njema au sina afya njema. Magonjwa tulionayo tuendelee kupambana nayo kwa namna zetu za kawaida tunazofundishwa na wataalamu, lakini tusiogope, tusiache imani yetu kwa Mungu. Mungu anataka tumtambue yeye ni mwezaji wa yote, hata kupitia changamoto hizi tunazokutana nazo. Basi neema ya Kristo iwajalie katika changamoto hizi. Tunaamini kwamba changamoto hizi ni daraja fupi sana ya kesho yetu nzuri inayokuja na neema za baraka za Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.